بمولد سيد العرب والعجم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mzee wetu Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo, hafidhakallah wa raaka, Mwenyezi Mungu akuhifadhi baba yetu. Mzee wetu Sheikh Ali Muhiddin, inshallah Mwenyezi Mungu atuhishe nyoyo zetu kupitia kwa majina yao wazee kama hawa. Mzee wetu Sheikh Mahmud bin Nuruddin bin Hussein Al-Ghassani Shadhili, ukiwa mbele yetu hapa, tukiwa na yeye hapa. Mzee wetu, baba yetu, kipenzi chetu, mzee wetu Sheikh Talib, tukiwa naye hapa. Rafiki yangu, kipenzi changu Sheikh Muharram Ziwanda, mahir, mkhubiri wa kimataifa mahiri, Mwenyezi Mungu ambarikie. Rafiki yangu, kipenzi changu Habib Al-Mahbub Sheikh Abbas Ramadhan, ambaye hatuachani na inshallah hatutaachana mpaka peponi. Imamu wetu wa Mtoro, shekhe wetu, baba yetu, shekhe wa mkoa, Sheikh Walidi, ambaye ni shemeji yangu huyu mimi. Mungu ambariki, amhifadhi inshallah taala. Na mashehe wangu tuliofuatana na wao wote kutoka Kenya, nikiwa na shekhe wangu ndugu yangu Jibril wangu wa safari Sheikh Afdal bin Ahmad, nikiwa na ustadhi wangu Sheikh Muhammad bin Sheikh Halim, nikiwa na Sheikh Abbas hapa Abud, na ndugu yetu kipenzi chetu anaikomboa na kuitetea tarika Sheikh Muhammad Al-Hatim, na mashehe wote mlio hapa, na kipenzi changu sahibu hadhara hii Sheikh Aywa, Allah akubariki akupe nguvu ndugu yangu. Kwa kweli hadhara ya leo ni hadhara ya kimaajabu. Tumekunywa mpaka maziwa ya ngamia, neema kubwa, yani yule yule ngamia wa Mtume Muhammad. Tumetabaruku leo na maziwa ya ngamia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu yetu huyu kafungua channel kwa ajili ya kumtangaza Mtume. Sio mchezo ndugu zangu, tumuombeni Mungu sana kijana huyu bwana. Kupata vijana ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Mtume ni nadra sana. Na mimi nakwambia Sheikh Aywa, ndugu yangu kijana, washike hao wazee, wakamate mikono hao, kina Sheikh Jongo, kina Sheikh Walid, kina Sheikh Muhammad, kina Sheikh Muhiddin. Ukiwakamata hao kina Sheikh Mahmud utafaulu tu, kwa sababu walipopita hawa ndio walipopita wazee. Na inshallah ndugu zangu tulioko hapa, channel kama hii tuipe nguvu, kwa sababu channel ya kumtangaza nani? Mtume Muhammad. Kwa hivyo tuipe nguvu sana, tusubscribe, tu like, tu share, ili tumuinue ndugu yetu naye kama alivyomuinua Mtume, na sisi tumshike ndugu yetu Aywa. Tusalie Mtume Muhammad. Jamani, hadhara ni kubwa, kwa sababu tulomkusudia ni Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad ni mkubwa sana, hatumalizi tukimeleza. Hadhara kama hii, sababu kubwa tumekuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad, ambao ndio ibada kubwa kushinda ibada zote. Ibada zote, hakuna ibada ambayo ni kubwa kama ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tosha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio wa kwanza kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndiye wa kwanza katika Suratul Al-Ahzab aya 57, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Tusalie Mtume Muhammad. Kwa hivyo ibada hii ni ibada kubwa sana, na ndio ibada inayotukurubisha kwa Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Jala'ul Afham ukurasa wa 3 mwanzo mwanzo asema as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam min afdali ta'ati, katika ibada zote, ibada ambazo ni bora, toa bora ni kumswalia Bwana Mtume, wa afdalil qurbati, na ndio ibada inayokurubisha mbele ya Allah, kuwa karibu zaidi na Allah, mswalie Bwana Mtume Muhammad. Na ndio wazee wetu Soma Alqaulu Albadii fi salati wassalam ala alhabibi Shafii cha Alimamu Sakhawi, babu as-salatu ala babu al-ijtimai fi salati ala nabii Muhammad, mlango wa kukusanyika kumswalia nani? Watu wakusanyike bwana, tumeyatoa wapi kukusanyika? Twende kwa hadithi aliyotaja Albani, Aljamiu Sahihi ya Albani. Manake leo kuna mtihani, hadithi ikitaja mpaka kwa rawahu nani? Basi tukwambia Albani, sahahu Albani, alhamdulillah. Hadithi gani? Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, hadithi yenyewe ni namba 2738. Tumswalie Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin jalasu majlisa faatalu julusa, hakuna watu ambao watakaa vikao vile vikachukua muda mrefu kama vikao vyetu vya maulidi. Vikao vile Bwana Mtume anasema asiswaliwe Bwana Mtume Muhammad ndani yake, kikao kile kinakuwa na hasara. Kwa hivyo kinyume chake kikao chetu hiki cha leo kina faida, kwa sababu ndani yake anaswaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukakusanyika hapa kuswalia Mtume, hatujafanya hivi. Hawa wazee wameyatoa mambo. Mimi nawaambia wazee wangu, Mungu awape afya, awape nguvu, awabarikie Sheikh Jongo. Kazi mlioifanya ni kubwa, Sheikh Mahmud, sio mchezo. Hamjafanya haya mambo kwamba mmeyafanya kiujinga, mmetoa kwenye elimu, kwenye hadithi, kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi niwaambie faida ya vikao hiki cha leo ambao tuko hapa kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad, twende katika hadithi aliyotaja al-Imam Ahmad kwenye Musnad ya Imam Ahmad, hadithi nambari 3666. Tule Mtume Muhammad, twende hadithi ameitaja al-Imam An-Nasai, Sahihu An-Nasai ya Albani, hadithi nambari 1882. Tule Mtume Muhammad, hadithi gani? Hadithi ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda atuambia Bwana Mtume Muhammad anasema, inna lillahi malaikatan sayahina, Mwenyezi Mungu ana malaika special wenye kuzunguka katika miji. Kuna malaika kazi yao ni hiyo tu. Wanafanya nini? Bwana Mtume anasema yubalighuna an ummati salam, kazi yao ni kunifikishia mimi salamu za ummati wangu. Tumekaa hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume na kwa ajili ya kumswalia Mtume na kumpigia Mtume salamu, salamu zetu na sala zetu afikishiwa nani? Afikishiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ukisoma Sunan Abi Daud hadithi nambari 1047, sala Mtume Muhammad, Bwana Mtume anasema nini? Akthiru salata alayya, jamani, zidisheni sana sana kusalia, sio kidogo sana. Ndio leo utasikia maulidi hapa, kesho pale, kesho pale. Ni Mtume anasema tumswalie sana jamaa, tumswalieni sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida yetu nini ya Rasulullah? Tukikusanyika kusalia tunapata nini? Bwana Mtume anasema fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu naletewa mimi. Hizi swala zetu hizi anapelekea Bwana Mtume Muhammad. Ndio wazee wetu wakadiria wakawa na hikma sana, kila wakati wakawa wanamswalia Mtume, Ahmad Nabi Muhammad, Ahmad Nabi Muhammad, ya Shafiul Qiyama, nuri salamu alayka, Ahmad Nabi Muhammad, Ahmad Nabi, ya Allah ya Shafiul Qiyama, nuri salamu alayka. Watu walikuwa wana hikma jamaa. Hawa wazee wetu tuombeeni dua, kumbe hizi vitu vyote wanaovitoa wanatoa kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapomswalia Mtume, ndugu zangu, tuna maradhi sisi, tuna shida, tuna mambo mengi. Dawa yetu ni Mtume Muhammad. Swala ya Mtume ndio dawa, bali Mtume Muhammad mwenyewe ndio dawa. Twende katika Sahihi Muslim hadithi nambari 2069 mujalladi wa 12 ukurasa wa 217. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad, tuache michezo vijana, Ona wazee wana majuba kwa sababu ya kuna baruka juba la nani? Tuna asili baba, tuvai hivi. Asma binti Abubakar anasema akachukua juba akasema, hadhihi juba Rasulillah, hili ni juba la Bwana Mtume Muhammad. Kanat inda Aisha, ilikuwa kwa mama Aisha. Falamma mata, alipokufa, qabadtuha, mie nikaichukua. Asema naghsiluha lilmardha, juba hili tunawaogeshea wale wagonjwa. Wakati wa Mtume kulikuwa hakuna chemist, kulikuwa hakuna dawa. Dawa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ndiye dawa. Naghsiluha lilmardha yustashfa biha, ili wapate dawa. Tumekuja kwa Mtume kutafuta dawa, ndugu zangu, tuna maradhi. Dawa nani? Dawa ni sala za Mtume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utabibu wa moyo wangu pozo la maradhi, utabibu wa moyo wangu pozo la maradhi. Allah wallahi kula kikutaja huondoka, wallahi kula Allah kikutaja huondoka. Ayuhal mab'uthu fina jita bil amril Allah. Tusome Bwana Mtume Muhammad. Jamaa, Bwana Mtume ndiye dawa jamaa. Swala za Bwana Mtume ndio kila kitu. Ukiwa una haja zote wewe na shida zote, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda sahaba kwa Bwana Mtume Muhammad, anakwenda kulilia shida ya maisha, tabu, hela hamna. Angalia Mtume analeta hela, tumsalie Mtume Muhammad. Analeta vipi? Anakwenda Bwana Mtume Muhammad, anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Tunapata wapi haya? Kwenye Jala'ul Afham fi fadli salati wassalam ala Muhammad sayyidi al-anam, ukurasa wa 178. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Nawaambia vijana wataka hela, njoni kwa Mtume Muhammad. Wataka kuoa, njoni kwa Mtume Muhammad. Amwambia ya Rasulullah, maisha yamekuwa magumu kidogo baba, hali imekuwa mzito, nifanyeje? Bwana Mtume anamwambia fanya hivi, kuanzia leo ukiingia kwako nyumbani, au iwe kuna mtu ama hakuna mtu, mswalie Mtume Muhammad. Jamani, angalia dawa ya Mtume. Amwambia ukiingia nyumbani fanya hivi, sema assalamu, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka. Ndani ya nyumba yako awe kuna mama hakuna, piga swalia Mtume Muhammad. Kisha ukimaliza soma Suratul Ikhlas mara moja, kul huwallahu, dawa ya Mtume. Sahaba kashika hiyo, maana sahaba alikuwa hataki mchezo na Mtume Muhammad, kachukua mafunzo yale, akawa akiingia nyumbani, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, akipiga kul huwallahu muda, mashallah, Mwenyezi Mungu akamfungulia bwana, akapata hela huyu, mashallah. Hela zile ikawa sasa zimekuwa nyingi mpaka majirani wakawa yeye ndiye anayewalisha. Tumsalie Mtume Muhammad. Na baraka hizo. Mtu anayekwambia usiende maulidini akupendi huyo, Allah akupendi. Usiende maulidini, wewe umekuja hapo unamswalia nani? Swala ya Mtume utengeza kila kitu bwana. Swala ya Mtume ndio kila kitu ndugu zangu. Swala ya Bwana Mtume Muhammad ndio kila kitu. Al-Imam Ibn al-Qayyim ametaja yani ametaja faida za kumswalia Mtume 40 katika kitabu chake. Faida ngapi? 40. Lakini faida moja tu ni kwamba utakapomswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi nambari 1657 ya al-Imam ya Al-Jami' as-Sahih ya Albani. Hadithi gani? Bwana Mtume Muhammad anasema man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara, swala moja na 10, wa huttat anhu ashara khati'at, na dhambi 10 zinafutwa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa rufi'a lahu ashara darajat, na daraja 10 kijana unapandishwa juu. Tusalie Mtume Muhammad. Umekuja hapa, angalia faida gani umepata leo. Faida ngapi umepata za kumsalia Bwana Mtume Muhammad, za kumpigia salamu Bwana Mtume Muhammad? Jamani, tumpigieni Bwana Mtume salamu. Leo vikao kama hivi vya kumpigia Bwana Mtume salamu ni jambo kubwa sana. Wazee tuwaombeni Mungu sana, ikiwa 2277. Swali Mtume Muhammad. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema inni la a'rifu hajar, mimi kuna jiwe nalijua pale Maka, nikipita lazima jiwe kama lile lifanyeje, linifikie salamu. Ndio hii salamu tunaotoa kila wakati, ya Nabi salamu alaika ya Rasuli salamu alaika habibi ya habibi alaika ya Rasul salawat. Tuswaleni Bwana Mtume Muhammad. Jamani, raha si raha, raha kubwa, twarika ni raha, neema kubwa. Hatuwezi kushindwa na mawe bwana. Mawe mpigie Mtume salamu, wewe ukae unune vipi? Utanuna wewe? Tumpigie Bwana Mtume salamu, tumswalieni Bwana Mtume ili mambo yetu Mwenyezi Mungu atufungulie. Ya Rabbi, kwa baraka ya swala Bwana Mtume, kikao kama hiki cha kheri, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amuondoshee, kila mwenye balaa Mwenyezi Mungu amuondoshee, wazee wetu Mwenyezi Mungu awape afya, shekhe wetu wa mkoa Mungu amhifadhi, mashekhe zetu Sheikh Mahmud, Sheikh Talib, Sheikh Muhammad, Sheikh Ali, yote Mwenyezi Mungu awahifadhi, Sheikh Abbas na yote mliohudhuria, mashekhe na wazee na vijana na wamama mliogopa, Mwenyezi Mungu awabarikie. Ambaye hana mke Mungu ampe mke wa kheri, ambaye hana mume Mungu ampe mume wa kheri, ambaye hana kazi Mungu ampe makazi ya kheri. Mwenyezi Mungu atubarikie, na kama alivyotukusanya hapa leo kwa Aywa, basi atukusanye sote pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina, mapacha wa Mtume. Allah awabarikie, awape kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad.